Naitwa Thompson Unjibata Ngalwa William nikiwa nawe katika mjengo leo. Msikilizaji, tunazungumzia nini? Ni kwamba nini kinazuia wazalendo kufungua Katogota hadi Kamanyola na kukomboa Bukavu? Walipokuwa misituni, makundi ya wazalendo yalisema kwamba tutakapofika barabarani tuna uwezo wa kupiga M23 na kuwasogeza nyuma. Wazalendo wa Kivu ya Kusini walipokuwa wakisikia yaliyokuwa yakijiri huko Kivu Kaskazini, wakasema kwamba sisi tungefika Goma, tungefika huko Sake, tungefika Bweremana, Minova, kwa kweli tungekuwa tayari tumeshasambaratisha M23. Mwezi wa pili, baada ya wito wa Rais Felix Tshisekedi kuita vijana kujitokeza kusaidia jeshi la taifa katika vita dhidi ya M23, wazalendo wamekuja wengi barabarani na kusema kwamba lazima tulisaidie taifa. Miezi 8 sasa, wazalendo wakiwa Lubarika pale hadi Luvungi, M23 wakiwa upande mwingine pale Katogota na kuendelea. Wazalendo wanakosa nini? Vifaa wanavyo au hawana? Miaka ya 1996 hadi 1999 wazalendo walipigana na mishale, mikuki, mapanga, shoka, wakapigana hata na mijeledi. Leo wanakuwa na silaha. Kwa nini wameshindwa kuzuiza? Hotuba ya kiongozi mmoja wa M23 wiki iliyopita pale Kamanyola alisema kwamba wazalendo wote wamekula rushwa na ndio kwa maana wafiki Katogota kupigana nao, na akasema kwamba ikiwa ni uongo wazalendo wapandishe vidole juu, kwa nini hawaji hapa? Basi ndio tunakayo kwenda kuyachakanua katika kifyagio cha leo. Tufyagie kabisa tujue ukweli wa mambo uko wapi. Kiza Tiniko ni mwalikwa wangu ambaye ni mchambuzi wa siasa, tumemwalika humu kama mchambuzi. Kiza Tiniko, habari za kwako na karibu studio.
Salamu mtangazaji, na mbele yote nasalimu watu wote wa siku ambao wanatufuata kwa siku ya leo.
Tumemwalika pia Bwana Mushakulwa Feruz Amos maarufu Zambrota Chinja Hua, ni kutoka vuguvugu la wananchi linaloitwa LCA, Lutte contre les antivaleurs. Habari za kwako na karibu studio.
Tunashukuru Mungu Bwana Thompson Unji Batangalo, na tunasalimia raia yote inayotufuata muda kama na huyu.
Tumemwalika Yusufu Salum Celestin, ni msemaji wa MPDAC yake na Mutaga Omar iliyokuwa ikiongozwa zamani na Rukumeta. Habari za kwako Pepe na karibu katika studio.
Tunatoa jambo tena bwana mtangazaji Thompson Unji Batangalo, na tunasalimia raia yote ya Uvira ambayo inatufuata saa hizi.
Kwa hiyo msikilizaji, karibu. Hao ni walikuwa wetu tutakaozungumza nao kuhusu mada ya shabash kabisa. Msikilizaji wangu, tunazungumzia nini kinazuia wazalendo kufungua ngome ya Katogota hadi Kamanyola na kukomboa Bukavu kama walivyosema siku zilizopita kwamba sisi wazalendo tutafungua sehemu zote hizo. Kiza Tiniko, wewe kama vile mchambuzi ulifuata hotuba ya kiongozi mmoja wa M23 majuzi pale Kamanyola akisema kwamba wazalendo wamepewa rushwa, wamekula. Alisema kwamba wazalendo wote walikula franka za M23, hakuna mwenye kukula franka za M23, walizikula, na tunawaomba watuachie njia sababu walikula franka za M23, na kama wakukula franka za M23 watuambie kwa nini miezi 8 hii hawafiki kufungua hapa Katogota. Kama vile mdadisi wa mambo, unaichambuaje hii hotuba?
Ndio ndugu mtangazaji, nashukuru kwa hiyo swala. Ndio tulifuata ile hotuba ya ule kiongozi mmoja wa rebel unaoitwa vuguvugu, aiza wa rebel wa bandia ambao walitoa mitingi yao hapo Kamanyola Mwinga iliyopita ya kusema ya kwamba wazalendo wote walikula rushwa aiza pesa za M23. Mimi kungambo yangu nilipenda kuona kama ile ni message aiza ni maparoli ya kuintimide watu, ya kuregeza nguvu ya wazalendo, ya kuleta chachu entre wazalendo na waraia ambao wanaishi pamoja na wazalendo. Juu ya nini nasema? Parce que unajua M23 iko natumikisha politique ya kuneutraliser force ya wengine kupitia intelligence artificielle, kupitia mamedia, kupitia ma meeting zao kwa kusema uongo. Ndio maana mimi kwa ile nilisema na ninaona kwamba ile ni mbinu ambao wamekamata juu ya kuangalia gisi gani wazalendo wanaweza kuwa desi juu ya kudefendre terre yetu ya Kongo na kuachia sasa njia na kufanya ile kazi. Kwa kuwa ukisema wazalendo wote, mimi najua ndio kuwazalendo kuna wale wafo wazalendo Hapa juzi juzi tumesikia kwamba kuna wazalendo wamoja walijiunga na M23 mungambo ya Kale. Tumesikia vilipita ma réseaux sociaux, na ndio maana ma message ya ma réseaux sociaux hatuwezi kuwa tunaisikia na hii meeting yao. Mimi najua mtu akishaitiwa mzalendo ni mtu ambaye anapenda nchi na anapenda kudefendre udongo wake na kupenda waraia wote ambao wanaishi ndani ya ile nchi. Kwa hiyo mimi nasema kama ni hongo mtupu ambao wanasema ni ile ni system zao za kuvunja nguvu ya wazalendo.
Ndugu Zambrota, wewe ni wa ile wanaitaga le mouvement de pression. Umefuata hotuba ya M23, umesikia namna gani? Analyse yako.
Ndiyo bwana Thompson, nimefata hotuba ya M23 ambayo imesemewa naye nani kiongozi mmoja hapo. Ni kusema tu kama sisi kama raia tunajua kama ni kupenda kuleta uchonganishi kati ya wazalendo na raia, kwa sababu raia ikichoka inaweza kufanya vitu ambavyo vinakuwa vya fujo na kusema kama hakuna wazalendo, kumbe wote walikula rushwa, hakuna nini, walikuwa na confiance na M23. Donc ni message yenye ilikuwa musanse ya kutudemoraliser, kutuvunja nguvu, na mimi nawaza hatuwezi céder kwa ile maintimidation yake. Najua na ukipewa pesa na mtu unazipewa nakula, ni mali ya Kongo, na kama banajua bazalendo walikula franga, mbona bayabachia njia? Donc hata bazilete leo, na mimi naweza encourager, zitasaidia tena kuuza unga, lakini hawawezi pataka njia. Lakini ile kusema kama wamepana pesa wamefanya nini, ile ni hali ya uongo na kupenda kushushia wazalendo heshima, kuona kama wazalendo wako na collaborer na M23. Na iko ndio discours ya kwanza. Nawaza walisema tena discours nyingine kama mwenye na wapatia mabunduki ni Tshisekedi, mwenye na wapatia magari ni Tshisekedi. Donc est-ce que unaweza waza kama president ndio na wapatia ile vitu? Donc ni ma message za uongo, hazina hata nafasi, na sisi raia tuko nyuma kwa ile mavideo walikuwa wanatuambia, mnasema, tuliwaambia kama hii yote ni uzushi, hakuna mzalendo ambaye alipewa pesa na M23. Hii yote ni uzushi kupenda kuvunja wazalendo moyo na kufanya maefforts ili wajue kama awe njoo weko na nguvu. Na mimi nawaza kama wananidanganya parce que walikuwa wanasema kama msiku mbili tatu watakamata Uvira, ile yote inakuwa ni kujisemesha semesha. Sasa balisha shindwa, watanzia wapi na wataishia wapi? Sasa ndio wanaanza kutuma ma message za hivyo, wana Thompson.
Yusufu Salum Celeste, wewe ni msemaji wa MPDAC ya Namutaga Omar ambaye ndio kiongozi mpya aliyechukua kundi hili la kiongozi Rukumeta. M23 inasema kwamba nyinyi wazalendo kwanza mnawaogopa, mnabaki mbwembwe tu kusema sema, kupanda na mabunduki, panda shuka, panda shuka, panda shuka na kupiga risasi ovyo ovyo mitahani, mnashindwa kuwachapa pale Katogota. Na wakasema kwamba mumekula pesa ndo kwa maana hamuendi pale, na wakasema kama mna nguvu muwakute pale. Nini kinawazuiza baba msingie pale?
Bwana mtangazaji Thompson Unji Batangalwa, kwanza waasi sisi tunawaita ni waasi.
Naam.
Kwanza sisi mambo ambayo wanasema tunaona kwamba wamedanganya. Wamedanganya kwanza kusema kwamba sisi wazalendo tumekula pesa. Kwanza sisi hatukula pesa za mtu, wala hakuna mtu ambaye anaweza chukua pesa za adui. Na mtu akisha kuokoka hawezi tena kurudilia dhambi. Sisi wazalendo ni watu ambao tumeokoka, tumekubali kutumikia serikali ya Tshisekedi na raia yote nzima. Hatuwezi tena toka hapa eti tuende tujiunge na muasi 23. Jambo la pili, wanasema kwamba sisi tunawaogopa. Sisi hatuwaogopi. Kitu ambacho raia kwanza itajua, sisi ni wasaidizi wa serikali. Tuko nyuma ya serikali. Yaani hatuwezi enda kinyume na serikali. Hatuwezi tuchukulia maamuzi kama gisi tulikuwa tungali mupori, tulikuwa tunatembea kiolela, watu wanapanda wanashuka, lakini kwa sasa tunatembea pamoja na serikali. Yaani tunasaidiana kazi na serikali. Hatuwezi jiamulia kitu wakati serikali haiyasimama tuondoke kwenda kupigana vita. Wanasema sisi tunashindwa kwenda Kamanyola. Hatushindwi. Hatushindwi kwa sababu sisi tangu mwezi wa pili tuko pale tunazuia milima yote Mwayo Plateau tunazuia na Plaine de la Ruzizi tunazuia. Unajua kama mtu akijidai nguvu anapimaka mwenzake. Wao kama wanajidai wako na nguvu zaidi yetu, wajaribu waone wapi ambapo tutaishia. Lakini kwa sasa nitafuta kukanusha kuambia raia yote ya kwamba hakuna mzalendo ambaye amekula pesa ya M23. Na hawezi kula pesa ya M23 kisha wabakie ngambo ya serikali nao wabakie kimya, Washindwe kukuita ama washindwe kukukamata, ile ni bongo kabisa.
Kiza Tiniko.
Ndio. Kama gisi umesikia porte parole wa wazalendo wa mouvement ya Omar na Mtaga naongea, tunajua ya kwamba watu wengi wako wanapenda kusema mengi na existence ya wazalendo ndani ya Uvira, Fizi, Mwenga inawabana zaidi, na wanaonekana kama mission yao yenye walikuwa wanapenda haifiki kwa objectif. Na ndio maana tunaweza kusema ya kwamba si kama wachambuzi wazalendo gisi wameongea, ndio aliongea vizuri wa kusema kama eo ni wasaidizi wa serikali, hata kama ile kipengele inasema wakati nchi inavamiwa raia yote acha mkongomani wote wanaweza kamata mapanga, arme na vinginevyo juu ya kudefendre nchi. Mais vicom unaweka rade iko pale, ni rade iko pale. Rade ni programme na ipo na ilikuwa vote mu assemblée. Watu wengi hawajuaki. Rade c'est-à-dire ni structure ya serikali ambayo ilikuwa vote mu Assemblée nationale na ilifanya 6 mois bako la msekwe président de la République mwena salimu hapa sa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na kwanza ninamshukuru sana kwa gisi alirekonetraka wazalendo kama ni watu kabisa wenye wako wa patriote. Na kwa ile na kuna watu wala kuna watu wamoja wanajiita wazalendo wenyewe wako wana collaborer na M23 bila sisi kujua. Na ndiyo maana ninaomba macoordination zote za wazalendo wachunguze kwanza ile neno. Kwa kuna mtu leo yuko na silaha, anaweza kuwa na silaha, anaweza kuwa na grupe yake, anajiita mzalendo. Kumbe ni mzalendo mwenye iko na collaborer na M23 entre guillemets. Mais najua hapa Uvira hakuna ule mzalendo.
Asante, ngoja
Hapa Uvira hakuna ule mzalendo, aiza Fizi hakuna ule mzalendo. Na ndio maana tunawaambia wa raia wote wa Uvira wawe stable kuwa politique ya M23 iko inatumikisha media sana na inatumikisha watu wengine, même les jeunes, certains jeunes wa hapa kwetu Uvira kwa wanakutana wako meeting zao, na ile inatia hofu zaidi.
kabla.
Il paraît wale wale watu wanajiita ni wazalendo na wanakula pesa za M23 juu walitoka Uvira, ni watoto wa Uvira wale wamejiunga na wa rebel, ndio wanawake wako wanasema ni wazalendo, alors que ni wajene wa moja wa hapa Uvira wale wanajiunga nao juu ya kwenda juu ya kuchafula wa vrai wazalendo wenye wako muligne ya defense hapo kwetu.
Vizuri. Sawa bwana Tiniko, tumekusikia vizuri sana. Ngoja tumsikie bwana Dunia Meshake kabla kumpokea ndugu Mushakulwa Feruz Amos ambaye anafahamika maarufu sana kwa jina la Zambrota. Tumsikie bwana Alex Bya Dunia Meshak ambaye ni msemaji wa RAD, Tutakwenda kumsikiliza ili tusikie na wao wanasemaje.
Ilikuwa Uvira piko wa généraux watatu, wawili wane wa wazalendo kama M23 shakamata. Juu M23 kwa na tante, wakizungumza na wawili piko 10, wakizungumza na tano piko 20, wanajikuta hawako capable, hawako amezia. Na ndio maana kusema watu wajizaa sio vibaya. Hata wewe nyumbani ulizaliwa na uko nazala na mtoto mko nazala na yuko nazala, kwa sababu wewe ulizaliwa. Kwa sababu ya nini wewe hauwezi acha kuzaa? Na mtu akikomala ni sharti azale.
Na hivi mlivyozaliwa leo mmeshimikwa rasmi, wananchi wategemee nini kutoka kwa Makanaki?
Wananchi tunawaambia kwamba kwa Makanika ni guerrier.
Kanika.
Makanika alienda mupori kwa miaka 14 na alifanya mupori miaka 17, na ndio maana leo utaona kama iko na 32. Miaka ya pori njoo mingi kuzidia miaka likala na wazazi. Makanika ni guerrier, ni guerrier, ni shujaa, ni mtu mwenye ogopaki mtu. Na ndio maana tunaambia raia wa Uvira kwamba kufatana na mouvement MPDP ambayo inaongozwa na General Birio Pascal alias Makanika, ya kwamba tutahakikisha adui asifaulu.
Siku mbili tatu zimepita hapo, naibu gavana wa M23 amefanya hotuba Kamanyola, amesema kwamba nyinyi wote wazalendo mmekula pesa za M23 na ndo kwa maana hamtaki kubomoa ule ukuta, na ambaye hajakula hizo pesa awe wa kwanza kupiga risasi. Unatuelezaje?
Ndugu journaliste, kama ulifuata video ya gouverneur wa M23 meeting alifanya Kamanyola, ukiona mumecho yake utaona kama alikuwa afana mlevi.
Alikuwa fana mlevi, kwa sababu angelikuwa normal angesema kuna wazalendo wameshakula pesa za M23.
Ametaja hata majina.
Na la pili, kama ametaja majina waende wadai mtu walipatia pesa. Lakini sisi tunawaambia kwamba M23 ilifanya strategie moja ambayo tuko na neutraliser, kwa sababu walidanganya watoto waine wa Uvira wa aventurier ya kwamba wanawapatia makazi juu ya kukuja kuconvaincre wazalendo wawachie njia, na wale watoto waine tunawajua na walienda mu maeneo tofauti. Walikamata Joel na Munene comme représentant moyen au plateau ya Uvira. Deux, walikamata Patrick Mzee Somora sa mtoto wa Uvira ville. Trois, wakakamata Mwiva Godefroy sa mtoto wa Plaine de la Ruzizi. Quatre, wakakamata Baleke Stanislas comme mtoto wa Luvungi, na wakawaambia nendeni sasa kwenyu mconvaincre wazalendo waache njia. Lakini sisi wale watu atawakamati tena kama ndugu zetu, tayari ni maadui. Na ndio maana unajua kwamba Mkristo ni Mkristo na mpagani ni mpagani. Sisi wa Kristo hatutatembea na wapagani, na ndio maana siku kidogo watakuwa neutralize. Na kizuri kyao bako wanatia fujo Bukavu, wanatia meeting Kamanyola, lakini familia zao zinaishi Uganda mkambi. Kwa sababu gani? Muivwa au Stanislas au Somora hawezi leta bibi zao na watoto waishi Bukavu. Nijua najua kwamba siku wazalendo watafika Bukavu zile familia zitaonekana. Na ndio maana walitosha kwanza familia baende mkambi Uganda, ndio kwa kusemea Kamanyola. Kwa nini?
Hotuba za wazalendo zimekuwa nyingi, tutakwenda tutapiga hivi siku mbili tatu tunaingia hadi Goma, miezi 8. Mnasemaje kupitia MPDP 450 elema? Vipi Katogota baba, mtabomoa ukuta?
Nafikiri hata ile mavantiri ya M23 mko anafuata kila mara 15,000 commando formés banakuja Uvira. Banakujaka wanaishiaga wapi? Si le plan stratégique ambao tuko napangilia kufanya vita contre M23 haiwezi kusemeka kwenye maradio, haiwezi kusemeka ku meeting na haiwezi kusemeka hapa kwenye tuko. Lakini tuko nafanya vikao ambavyo kesho kesho yake mtasikia kazi watoto wenu wazalendo watafanya kwa ujumla.
Kiongozi, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana ndugu journalist.
Naam, huyo alikuwa ni Bwana Byadunia Meshak Alexi ambaye ni msemaji wa RAD Sud Kivu, tena ni autorité morale wa Bwana Makanika. Zambrota, umemfuata kiongozi huyo, umemsikiaje?
Ndiyo, nimemfuata kwa makini, nimemsikia na anayoongea ni ukweli, aliyoongea ni ukweli, ila kwa upande wetu sisi raia, Bwana Thompson, tuko naomba kitu kimoja. Unajua gisi sheria ya nchi inasema wakati nchi iko agressée, raia yote inaweza jisimama eko, ambayo ile wito mzee Kabila ameileta.
Tshisekedi.
Nawaza watu wengi, na kama unasikia leo wazalendo wanasimama, zamani tulikuwa naona sasa vile makeso yako ulikuwa naongea, ulisema kwa kiingilio watu walipigana na mikuki, walipigana na mipanga, leo tunakuwa na mabunduki, tunakuwa na nini. Unajua raia njo chef na njo patron. Sisi raia tunaweza kuwa na uwezo saa hizi tunasema na rais hatumtaki na nafasi fulani hatumtaki. Donc sisi raia ndio tulikamata bunduki. Mzalendo haiko soda, ni raia mwenye anasikia eko menacé, iko agressé mwinchi yake, ndio anasema no, tunakamata mpanga, mkuki, bunduki ili twende tudefendre pays yetu. Aba bwana bako nataka profiter na madistraction yetu mwa kidogo ambayo tuko ndani. Ni nini Bwana Thompson ambayo tuko nalomba sisi raia ku wazalendo? Donc ukifata maje yenye iko napita mwa hii nchi, vraiment tuko nakuwa tunaishiwa, hatujui nini kinachoendelea na nini kenye haturudini. Tuko menacé njo mu pays yetu. Tuko menacé, M23 inajiunga na Rwanda na wafo Kongole wa moja wajinga wajinga wanakuja kutuagresser. Leo walikuwa kule Bunagana wanafanya miaka 2, leo tunakuwa nao pua na mdomo hapa Katogota. Inakuwa ni maongezi yenyewe itatusaidia kitu. Diskuru ambayo nani ameisema imetupatia sisi hasira na tunajua ni diskuru ya uongo. Na kitu tuko naomba kwa wazalendo ni kusema kama tuko na souci na mzalendo kukamata bunduki, kukamata mpanga ni souci ya nchi gisi kuna menacé. Tungeomba wasiende wanafuata même si weko murade kusema no twende tunafuatana na mapolitike papa yenye napita mu niveau ya Kinshasa tuko na yua.
Wandugu zetu ndio wako na souffrir. Leo unaangalia 12 millions ya Wakongole tangia vita M23 ianze, ndio maisha kufa. Sasa wale watu wanakufia nini? Maongezi yenyewe haitoi solution, banaenda nyuma banarudia muonge tu na M23. M23 kwa inakuya. Donc yenye tuko naomba wazalendo wa ndugu zetu ni kusema bapambane, waachane na mambo ya kusikia sikia, waambie serikali wane hao watu ambao wanatusumbua siku za mingi, kama ni délai njo hivi balibakia mu distraction, wanafanya mwaka mzima wanatuacha mu distraction hapa mu niveau ya nani ya Bunagana. Leo wanakuwa Kamanyola, mwaka hii nataishi. Donc mwaka hii tunamaliza na biko hapa Kamanyola. Nini distraction yenyewe inabakia kuna tuchunga? Donc hao wabumbafu wa kina Muivo wako na profiter ma discours zabo kuwa na
Sio pumbavu bwana, mtu ambaye anatumika na serikali nyingine utamwita pumbavu vipi?
ndiyo ni adui huyo kabisa, ni mtu ambaye anaua ndugu zake, unawaza ni mtu mzima, akili zake hazienei.
Zambrota, kama ulivyomfuata bwana Meshaki alivyozungumza hapa na ulivyoifuata hotuba ya M23, wanasema kwamba wazalendo wamekula rushwa, wamepewa pesa, wamezikula. Hii hotuba imeleta kidogo changamoto, imefanya baadhi ya wananchi kutoa imani kuyumba kwa wazalendo. Wewe ungeshauria nini wananchi ili kulinda uhusiano kati ya wazalendo walio na silaha na wazalendo raia wasio na silaha, ila pia na jeshi la taifa?
Papa, ya kwanza ndakwambia kutuba, nimefuata hotuba zote mbili, lakini nakwambia kama nimewahi kusema mwa introduction yangu, nimewahi kuongelea hiyo kitu, lakini nikwambia raia ambayo iko natufuata, ambayo tuna représente, kama hakuna mzalendo mwenye amekula pesa za M23. Ile yote ni mambo ya uzushi ya uongo, wamesha shindwa gisi ya kupasua Uvira, na tumewambia kama hawatafikaka Uvira. Uvira sio Bukavu yenyewe walikuwa naingia watu wako na bafilme ndio bale bayomba banaingia, pana kila mtu yuko na karashi mnyumba magrenade zina donc bakikuwa na siyu kama kuko siku wanaweza logwa bafike Uvira.
Hapo ni kwa mujibu wako.
Donc ni kuambia kwanza population ya Uvira kama ile vitu hakuna siku M23 itakanyaga Uvira, tunaishi kidede na hakuna mwenye alikula ile pesa ya M23 malgré kuleta uzushi, ila tuko napenda njo kuimiza ndugu zetu wazalendo kama wafanye nguvu, wasimame kidete, wasimame hima na wajiconcentre, waangalie comité moya ambayo inaweza kuwa na bale bafo bazalendo, parce que kuko bengine balitoka ma prison centrale za Bukavu, walikuwa maliza miaka, balikuwa macondamnés à mort. Leo unakutana bamoya biko na masila manini. Donc ile ni mabitu yenyewe naweza kuya kuleta. Tunajua wazalendo papa, tunajua wazalendo ambao wanatesekea nchi miaka mingi. Leo hakuna franga ambao wanaweza kia kukamata ya M23.
Naam, naam, naam.
Tunawaomba tu wakaze na wajiunge pamoja ili wale wafo wazalendo wasiende wanawachafulisha.
Kiza Tiniko, kipi kifanyike ili wazalendo wabaki kwenye malengo, wabaki kwenye msimamo, wasiendelee kutetereka?
Ndio. Ni lazima kwanza wakuwe ini. Hiyo ni jambo la kwanza. Parce que deja walishasikia message ya kuwachafula. Haiwachafuli tu hao wazalendo, inachafula population yote ya Uvira, Fizi na Mwenga. Kwa kuwa ile population ambayo inachafuka, aiza inachafuliwa leo na hawa wa rebelle waasi wa M23, ya kusema kwamba wazalendo wameshakula rushwa na ndiyo maana hawakwendi kwenye mapambano. Ndiyo maana naweza kusema hivi, ndugu mtangazaji, M23, najua mzalendo haogopi M23 na raia yote inajua ile kama mzalendo yuko pale ya kutetea. Na ingine ya pili ni kuambia wazalendo wawe makini sana, wawe makini sana, waache ile mambo ya kila mara masasi ndani ya vila Uvira, aiza territoire ya Uvira. Il paraît mwa ile maangle vile ndio wako wanawazia nono deja hapa wale watu watapewa pesa wakitia vurugu ya kupiga masasi. Kwanza ninashukuru kiongozi mmoja jana nimeona video kwenye YouTube wakati wako na mshimika ndugu na mtaga Omar, kiongozi ambaye aligomboa Rukumeta, amesema hivi: hapa Uvira njoo pako watoto wa wazalendo, wake wa wazalendo, wa baba wa wazalendo. Kwa nini kupiga piga masasi hovyo? Na wakati ile masasi inalumiza baba yako utafanya nini? Ile ni jambo la muhimu sana naongea. Na ndio maana wao makini na wachunguzane. Ndio hatuwezi sema kama wote ni wazalendo.
Haiko mtu kukamata silaha tu ndio ni mzalendo, hapana. Kuna wazalendo, wafo wazalendo wanakuwaka na kuna wavrai wazalendo kabisa wanasema huu ni mzalendo digne de son nom. Na ndiyo maana wale wenye watakuwa wanaonekana ni wabaya wanawatia gerezani kwa kuwa wasiendelee kuchafula jina ya uzalendo.
Naam. Yusufu
Na kwa raia yote ya Uvira na kuambia kama wasiogope ile mambo ya M23. M23 iko na politique ya kutumikisha ma media, ya kutumikisha ma réseaux sociaux sana juu ya kuneutraliser force ya wazalendo na kudemoraliser raia ya Uvira, raia ya Fizi ambayo ingali inakamata wazalendo bega kwa bega.
Vizuri. Yusuf Salum. Tiniko vizuri. Vizuri Tiniko, vizuri Tiniko, vizuri Tiniko. Yusufu Salum ya Yusufu Salum Celestin, upande wako kama vile msemaji wa wazalendo ambao unawakilisha wazalendo wenzako hapa leo. Umesema kweli hamkukula rushwa nyinyi wazalendo?
Kwa kweli sisi hatukukula rushwa, bwana mtangazaji. Sisi kama vile wazalendo ambao tulijitolea roho na mwili kwa kupigania mwingine yetu, kwanza tukukula pesa ya mtu. Na hakuna mtu ambaye anaweza kula pesa ya adui kisha tena abakie ngambo ya serikali. Hiyo nishaisema kwanza.
Kwa nini sasa mnachezea mechi uwanjani, mnachezea tu kuzuiza, kuzuiza tu defensive au lieu ya kuattaquer? Ndio gisi M23 imewauliza kama mkukula pesa zao, kwa nini hamtaki kuwapiga pale Katogota? Haraka haraka, sekunde 30.
Sawa, nasikiliza. Leo wanasema kwamba sisi tulikula pesa na ndio kwa maana tunafanya system defensive. Unajua system defensive na kiwaza Kamanyola iko tundo pene piko vita. Muho plateau yote atutumikishi system defensive. Tuko tunapigana usiku na mchana. Unaona? Na kuna mambo mengine ambayo siwezi nikasema sasa ambapo wa ndugu zetu ambao walipigana katika vita na kuna nafasi ambapo wana advance mpaka sasa tuko tunaongea. Siwezi nikabisema hapa. Kama ile system ya pale Kamanyola kunazuia, lakini haiko fasi yote ndio kunazuilika. Fasi zingine wako wanapigana usiku na mchana.
Naam, kwa kumalizia, uhusiano wenu na FARDC ukoje?
Uhusiano wetu kabisa uko mzuri na tunatumika sana na FARDC, tunasaidiana kupitia vifao, chakula na kila kitu, tunatumika kwa pamoja, kwa sababu kama ingelikuwa tutumiki pamoja na FARDC kama tuko hapa, lakini kama tuko hapa ni kwa sababu tunasaidiana katika vita, katika shamba la vita, katika milima mirefu na mifupi. Kwanza hivi tuko tunazungumza hapa, kuna mahali ambapo FARDC na wazalendo wako wanapigana sasa ambao tuko tunazungumza, bwana mtangazaji.
Wanapigana wao kwa wao, wanapigana na
Wanapigana na adui.
adui wa FARDC. Zambrota, nini kifanyike ili raia waepukane na kuamini amini kila discours?
Ndiyo, cha kwanza nini ifanyike ni kuomba wazalendo, naomba tu ombi moja, wazalendo wa forme équipe moja itoke mkila coordination, itoke mkila fasi yenye itakuwa équipe ya kuungana na hao wapeme wanaotembea mbarabara. Wakifanya ile équipe, kila mzalendo atakuwa anapiga risasi, hakuna kuwa kupigiwa fimbo kule kwa wanamkamata wanamtupa gerezani. Kwa sababu ile itakia kupunguza kwanza matension zimwa na watu wengine kusema sema vitu ya ujinga. Wafanye commission ambayo itatumika ya wapeme ya kutraquer wale wafo wazalendo wote pour que tuangalie sina kuambia tu population ya Uvira kama itulie, wazalendo wiko kidete na hakuna siku M23 itakuja kuvamia.
Tiniko, kipi kifanyike ili watu wabaki?
Ndio, kungambo yangu ninaomba FARDC iendelee kucollaborer très bien na wazalendo, na wazalendo vile vile wagisi wana reconnaître kama hawawezi fanya kitu bila FARDC, waheshimu ma consigne zenye FARDC iko napana kwa wazalendo. Et aussi ninaomba kwa wazalendo vile vile wapendane gisi wapo wapendane malgré bako ma coordination différente, mais wazidi kupendana na waangalie namna gani wanaweza kutetea nchi.
Asante, asante, asante.
Sisi siwezi kosa kushukuru armée burundaise Thompson, kwa kuwa armée burundaise nayo inasaidia, inachangia kwa kusaidia nchi yetu ya Kongo, kwa kuwa wote wako kwenye ligne de front.
10 secondes, 10 secondes, chap chap, 10 secondes. Asante. Salumu, mtafanya nini ili mpunguze kupiga piga risasi mjini? 5 secondes.
Kwa kusema tumalize hiyo matatizo ya kupiga piga risasi, kwanza jana tulikuwa wakati tulikuwa nafanya kikao, tukasema ya kwamba tuko na ba chef mambo ni ba PM kwetu, tukasema ya kwamba kila coordination, kila généraux ajikaze, kwa sababu sisi kwanza jana tulitoa tangazo na kuambia raia yote ya Kasenga na ya Uvira, yeyote yule ambaye tutasikia anapiga risasi Mkasenga, tuko naye tunamtafuta usiku kama vile mchana. Na yule ambaye atasikia ananyanyasiwa, anakosa amani, ajaribu kututafuta, tutafika pale kupana msaada.
Asante.
Lakini tunaambia raia yote ya Uvira Eneo zaidi ya Kasenga ambayo tunamiliki, ya kwamba wajisikie huru, yale matatizo yote ya masasi kulia kulia tuliyamaliza, na hivi kabisa wajisikie amani kabisa.
Asante Yusufu. Msikilizaji, hakuna mwanzo ambao hunaga mwisho. Hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Kifyagio kwa siku ya leo. Tulizungumzia nini kinazuia wazalendo kufungua Katogota hadi Kamanyola na kukomboa Bukavu, kwa kuwa M23 imesema kwamba wazalendo wamekula rushwa, na wakasema lengo la wazalendo sio kuchezea nyuma defensive, bali ni kuatake. Kwa nini wazalendo hawatuatake sisi M23? Ndio ilikuwa diskuru ya M23, nafanya diskuru en direct. Kwa hiyo wakasema kwamba kama wazalendo hawaji hapa ni kwa kuwa wamekula rushwa. Ndio tulikuwa tunazungumza hapa. Tulikuwa naye Kiza Tiniko, tumemwalika kama vile mchambuzi wa siasa. Kiza Tiniko, tunakushukuru na karibu wakati mwingine studio.
Asante sana, nashukuru wasikilizaji wote wanaotufuata.
Tulikuwa naye Mushakulwa Feruz Amos maarufu Zambrota Chinja Hua Angusha Hule. Ndugu tunakushukuru na karibu wakati mwingine.
Asante Bwana Thompson.
Tulikuwa naye Yusufu Salum Celestin, ni msemaji wa MPDAC ya Namutaga Omar Ansie Rukumeta. Tunakushukuru msemaji na karibu wakati mwingine katika kipindi chetu cha Kifyagio.
Asante sana Bwana Thompson Unji Batangalo.
Shukrani. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William, mfalme wa kizazi chane chenye utukufu tele. Tukutane nawe siku nyingine kama hii, masaa kama haya na muda kama huu. Sina la ziada, halam.